Sawa na ile ile mnayotoa nyinyi watu wa Wizara ya Madini. Na signature ni afisa madini ambaye alishastaafu miaka 3 iliyopita. Mwingine tumemkamatia Singida, amechukua dola 45,000 za bwana mmoja mwa Australia kwamba yeye ni mfanyabiashara wa madini. Achilia mbali tuliowakamata Dar es Salaam. Mimi naogopa sana kuibrandi wizara hii na kukamata kamata, sipendi. Nataka hilo jambo tumwachie Mlilo na wenzie. Wale neno kukamata ndio msamiati wa kwanza. Mimi msamiati wangu wa kwanza uwe kukusanya kodi. Sasa tukasema hapana, ngoja kwanza tu centralize, tuone mfumo wa utoaji vibali utoke kwa mtu mmoja, tuprune. Mmejiridhisha wale wote wanaofanya biashara hiyo, wengi wao, siwezi kusema wote, wengi wao wako kwenye mikono ya sheria sasa hivi. Kwa hiyo hatujasikia tena kibali feki. Nadhani katibu mkuu, karibu miezi 6 sasa. Sisi tumeamua sasa tutateua maafisa ambao watakuwa kwenye masoko haya watakao kuwa wanatoa vibali. Lakini waombe na nyinyi wachimbaji, achaneni na biashara ya kuwashawishi watu kuwapa vipesa. Na sisi wafanyakazi wa serikali, kama hamjui, duniani kote mtu asiyekuwa na siri ni mchimbaji. Wachimbaji oye! Mchimbaji akikupa laki yake, uwe na uhakika kesho atasema, na akisema sisi tutakushukia jumla jumla. Kwa tutawaleta watu watakaokuwa wanasaini vibali, na bila shaka mkoa wa Mwanza pia tutaleta mtu mmoja wa kusaini. Ili la kulipia mara mbili, naomba niachie tulifanyie kazi. Lakini changamoto iliyopo ni moja, wako watu pia sio waaminifu. Anachukua dhahabu fulani inaitwa ya kuchanganyia. Unajua Makono, hii biashara tumo humu tunavijua jua. Anakuwa na kilo 3 zinaitwa za kuchanganyia. Mkija kupima hapa yenye purity ya asilimia 60 anakuwekea purity inashuka. Siku ya kwenda kuchanganya kwenyewe anachukua yenye purity ya juu anachanganyia, anakwambia hii dhahabu ndio ile ile, lakini nimechanganya nimepata baa hii, lakini iliyochanganyiwa sio ile yenye purity ile. Sasa bwana Makono, tufanyeje sasa? Purity imeongezeka, imetoka wapi? Sijui mnanielewa wachimbaji. Sasa ikitokea siku moja akaja mtu kinyume nyume, na lazima mjue hao watu wangu wa madini ndio watu pekee wanaishi pembeni yao kuna mlango wa jela. Hawa madini. Akija mtu kinyume nyume akachungulia akakuta hii uliolipia mrabaa ilikuwa na purity ya 60 ya 70, lakini wakati wa kuexport kuna purity ya 90. Hii tofauti imetoka wapi? Utamwambia wewe ulihongwa. Lakini jambo hili liko mwishoni sana. Tumeshapata watu wanatujengea refineries, na wako watu sasa wangapi? Wako watano refinery. Tutakuwa tuna refine pamoja na BOT atakuwa ananunua dhahabu. Na niwaambie wachimbaji wadogo, wala msiwe na wasiwasi, serikali iko kwenye control na kila kitu. Hili litakuwa historia baada ya muda si mrefu. Tuvumiliane, kwa sababu humo ndani ya hilo jambo kuna watu wenye nia ovu wanaweza kupitia. Tukifungua mlango kwa sasa. Lingine ulosema wachimbaji waruhusiwe kuuza soko lolote, kwani nani amekuzuia? Ili mradi tuwe na uhakika hiyo dhahabu unaitoa mahali fulani unaipeleka mahali fulani. Changamoto iliyopo ni kama wakati wa sakata la kaboni Mwanza, mlilalamika, akiwemo my brother here, lakini alivyonipigia wakati nilikuwa naibu waziri, nikamwambia kaka, wewe nyamaza tu, tukionana tutazungumza. Hatujawahi kulizungumza, tukionana tunazungumza vitu vingine.
Mwakuzi akiniuliza la Mgilwa tutazungumza. Leo ngoja niwaambieni kwa nini tulizuia kaboni kusafirishwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Wamo wa Tanzania humu ndani ana vat leaching Dodoma, eneo linaitwa Noli, lakini ana elution plant iko Hispania, Kenya. Anachukua ile carbon tani 1 au tani 2, mnampa kibali cha kwamba anakuja kuchoma Mwanza. Akifika Mwanza analala, asubuhi ananyanyuka na kaboni yake, anapita Sirari, anakwenda kuchoma Hispania, akimaliza anakwenda kuuza Kenya. Kesi kwa kesi nyingi. Lakini kaboni ya kuibwa Chunya imeibiwa kaboni, imesafirishwa kuletwa Mwanza kuja kufanyiwa uchenjuaji, ile kaboni mwenyewe hajulikani ameibiwa. Matukio yakawa mengi. Matokeo yake mnajua nini kilichotokea? Wako watu wakaona hakuna umuhimu wa kujenga plant ya kuchoma hapa, elution plant, wakajenga Uganda, wakajenga Kenya, kwa sababu kule akienda hahangaiki na kulipa inspection fee, mara moja anapeleka huko anakotaka. Sasa tuseme nini basi, mchungaji? Tuzidi kutenda dhambi ili neema iongezeke? La hasha. Tukasema iwe na iwe, na kwa kweli Mwanza ameathirika, hatutaruhusu na tunatoa muda mfupi. Somo limeanza kueleweka. Nataka niwahakikishieni, baada ya muda wachimbaji wenyewe haya mambo mmeyasababisha wenyewe. Tukiona compliance imekaa kwenye oda, tuna sababu gani ya kumzuia mtu kwenda kufanya kuchoma dhahabu yake Mwanza? Hatuna sababu, ila kama compliance haijakaa vizuri hatutaruhusu. Na kwa hiyo kama una dhahabu yako umeichimba mahali fulani, unadhani soko linalokuvutia la kwenda kuuza liko Tabora, pale sokoni nenda na dhahabu yako, watakupa kibali maalum, utabeba dhahabu yako utakwenda kuuza kwenye soko, ili mradi tupate kodi ya serikali. Changamoto inayotokea ni nini? Hiyo dhahabu umeichimba Singida, Singida anapaswa kulipa kitu kinachoitwa service levy. Hivi wewe unaibeba dhahabu yake ya Singida unaenda kuiuza Tabora, service levy ukalipe Tabora, huyo wa Singida atakubali? Mkikubaliana kimahesabu, sisi hatuna tatizo, lakini ni swala la kikodi. La mwisho nimeshalieleza la wafanyakazi wa masoko, tutawaleta na zoezi hili liwe la haraka. Na mimi naomba nitoe wito kwa RMO hapa, RMO kidogo, wewe una watu hapa kidogo, tuanze kuongeza spidi kwa watu wetu ili tuondoe uhasimu na kuwachelewesha watu wetu kwenye shughuli hii. Jamani, Mungu awabariki sana. Asante.